Ameongea serious afu baadaye Simon akaleta pumba zake, rafiki yake Oscar. Waga wanakaa mabaya huko na nini pamoja. Ameongea vitu very serious afu baadaye anakuja kusema sijui
Mm.
Sasa amerudi kama yeye ni shabiki wa Yanga.
social media. Mwisho ameongea kama shabiki wa Yanga.
Mwisho kaongea kama shabiki. Hii nchi hata uepuke vipi? Kila mtu ana
Kwa mfano leo
Lakini ndio
timu yake.
Simba Chawene the way alivyokuwa anaongea leo.
utani wa jadi huo. Mm.
Mimi sasa hivi ndo nimegundua kumbe ilikuwa ni moment ya very serious. Nilijua ameongea kama utani.
Utani wa Simba na Yanga.
Lakini kumbe ilikuwa ni swali kabisa inabidi ajibu, lakini anaonekana ni Yanga wa kutupwa.
Yes, umemsikia Mheshimiwa Sanga? Mm.
Anaonekana ni Yanga wa kutupwa Simba Chawene. Na akafanya kabisa hivi.
5.
Kaitaja mara mbili.
Eh.
I'm sure sio kwa bahati mbaya. Lakini unamkumbuka makamu wetu wa rais?
Naye amewahi kutetema.
Aliwahi kutetema.
Tena katetema kwa Majaliwa, kwa Mheshimiwa Majaliwa.
Lakini waziri wetu wa fedha.
We huyo ndo kapiga maneno kabisa.
Amejirekodi kabisa.
Kajirekodi kwa
Kapiga maneno.
Ujaona hiyo video? Sebleni yuko na kundi la watu kabisa na nani.
Imepigwa sukus la hatari.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja chepesi. Ni ngumu sana kuziepuka hizi timu mbili, Simba na Yanga. Utaweza kuwa unashabikia timu yako nyingine, lakini hawa tayari brand yao ishakuwa kubwa. Kwa hiyo kivyo vyote vile utajikuta unaingia kwenye njia pekee ya kumalizana nao hawa, lazima ipatikane timu ambayo itawapiga kweli kweli kwa miaka mitatu mfululizo.
Mm.
Umeelewa vizuri? Inaweza ikachota upepo kidogo. Kwa mfano Azam ilivyokuja Dela, ilitengeneza tension ya kwamba sasa kivumbi leo do.
Mhm.
Unawajua Azam vizuri.
Mwisho wa siku ikawaje?
Yaani Azam kwa kweli. Mimi unajua mimi napenda sana uwekezaji uliofanyika kwa ndani ya Azam. Napenda sana, naona ni kama ni timu ambayo ilitakiwa timu ya mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini imekuwa ni timu ya mfano kuonyesha kama fedha peke yake sio kila kitu.
Sio kila kitu.
Kuna vitu sio humu ndani ambao kuna Simba na Yanga ambao vimewekwa nadhani ni nje ya fedha. Sijui ni nini. Unaweza kutoa bedi nini kiongozi?
Passion hiyo, passion iliyopo. Kuna kitu Baba Levo ulikuwa hivi umeongea wakati tuko nje au hapa hapa ndani? Hapa hapa wakati tunaelezea ile suala la mashujaa kwamba ni ngumu kuingilia. Yaani ukasema Simba na Yanga zinakwenda kwa sababu ya makelele, mazogo, ina
Makelele ya.
Mashabiki, yes.
tension kubwa sana. Kwa mfano, Azam ilikuwa imefungwa 5-1 na Yanga. Hiyo story ingekuwa mpaka leo ishakufa.
Ya ni kweli.
Na si ajabu kocha angeendelea kuwepo, Popat angeendelea kuwepo.
Mm.
Hiyo story ingekuwa ishakufa.
Issue ni kwamba amefungwa na nani?
Au hata Yanga, I mean Simba angefungwa 5 na Azam. Story ingekuwa ishakufa. Kusingekuwa na story tena. Na si ajabu Robertinho angeendelea kuwepo.
Sahihi kabisa.
Angekuwa ni Simba ameifunga Yanga 5.
Hapo yule nani chupli chupli Magumashi engineer yule.
Angekuwa yupo.
Angepata jiwe la moto.
Engineer ni genius wewe bana. Wewe usimguse engineer.
Genius wapi bwana?
Engineer genius.
Genius anatoka Kinondoni Moscow.
Sawa, lakini yule mtu
Kwani majiniazi wanatoka wapi Edo?
amewafanya mashabiki wa Yanga wamekuwa na furaha miaka miwili mfululizo.
Pesa.
Ni raha tupu. Yaani ukiona Yanga ni hepe pe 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 pe. Ni raha tupu. Tumepiga triple mwaka jana, msimu wa mwaka jana. Sasa hivi tumepoteza hii moja.
Mm.
Kwa tunaangalia hichi kinachokuja hapa mbele yetu. Tuko Champion League, tushaingia kwenye magroup. Shida ni nini ndugu yangu? Usimguse engineer, na tumeshasema mtu yeyote atakayemgusa engineer hatutasubiria engineer mwenyewe amchukulie hatua, tutakuchukulia hatua sisi wenyewe kama mashabiki wa Yanga. Kuna mtu niliona jana kaandika YouTube, jamani tunaomba humo katika jana na leo apatikane shabiki wa Simba kuwe na mzani umebala. Ala kama ameelemewa. Kwani wenyewe hawamjui Oscar ni shabiki wa timu gani?